Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, wana Msimbazi wenyewe wanakuambia safari hii tunavuka, wakimaanisha kwamba Simba Sports Club mara baada ya kushiriki robo fainali kwa misimu 8 tofauti tofauti, wamekuwa wakishia robo fainali katika michuano mikubwa ya CAF, ikiwa hapo kombe la shirikisho sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini safari hii Simba Sports Club wamedhamiria ubaya ubwela kuelekea katika mchezo wao wa marejeano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Masry. Kumbukwe mchezo wa mkondo wa kwanza ambao Simba waliweza kucheza pale nchini Misri dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Masry, klabu ya soka ya Simba waliweza kupoteza kwa mabao 2-0 ikiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza robo fainali. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo ambao unakwenda kuchezwa Aprili 9 mwaka 2025, klabu ya soka ya Simba ili kuweza kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, basi wanatakiwa kupata ushindi kuanzia magoli 3-0 au zaidi ili kuweza kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali. Na Simba wamedhamiria ubaya ubwela. Ukiangalia kikosi cha kocha mkuu FADLU Davids ameweza kuthibitisha kwamba ana uhakika kwa upande mwingine klabu yake ya soka ya Simba itakwenda kutoboa na kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya kocha ya timu ya soka Al Masry, kwa sababu ndani ya wiki klabu ya soka ya Simba walikuwa wakifanya mazoezi na mazoezi walikuwa wakijaribu kufunga angalau mabao 4 kwa kila mazoezi, ambapo kupitia press conference ambayo FADLU Davids siku ya leo ameweza kufunguka. FADLU Davids anasemaje? Anasema hivi: tunahitaji magoli 3 kufuzu, na wiki nzima tumefanyia mazoezi walau tufunge mabao 4 na sio matatu tu. Naamini tunaweza kujaribu hilo na lipo kwenye mpango wetu mzuri. Tunapaswa kuwa makini sana kuzuia counter attacks kwa sababu wenzetu ni hatari sana kwenye hiyo mipira na kuna watu watataka kutuumiza. Hapa akimaanisha kwamba klabu ya soka Simba ni lazima wawe makini kuzuia ile mipira ya counter attack kwa sababu wao watakuwa wakishambulia sana, na mazoezi ambayo Simba walikuwa wakiyafanya basi ni mazoezi ambayo kwa upande mwingine ni ya kuweza kufunga angalau mabao 4 kwa kila mazoezi. Lakini haikuishia hapo. Mtaalam kocha FADLU Davids ameweza kusema kwamba yupo tayari kuwajibika iwapo mambo yataenda kombo, yani kwamba yeye ndiye ambaye pewa lawama aidha kufukuzwa ama kuweza kubebeshwa mzigo wote kwa Simba kutokwenda hatua ya nusu fainali. FADLU anasemaje? Nipo hapa Simba kupata mafanikio na sio kuona timu kubwa kama hii inafeli. Haha, wachezaji wangu nimewaruhusu wacheze kwa staili fulani, na kama wanapoteza au wanashindwa kufikia malengo ni mimi ndiye ninawajibika, ni mara zote inakuwa hivyo. Kwa hiyo tunaona mtaalam FADLU Davids amesema yupo tayari kuwajibika iwapo klabu ya soka ya Simba watashindwa kupata matokeo chanya ya kuweza kwenda hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa msimu ndani ya kombe la shirikisho wameweza kupoteza katika michezo miwili tu katika michezo 7 ambao mpaka sasa wamecheza hatua makundi ya michezo 6, na michezo yote wamepoteza wakiwa ugenini. Mmoja walipoteza dhidi ya CS Constantine ya Algeria na mwingine ni wa robo fainali dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo katika ardhi ya Mkapa Mwarabu lazima aende kuliota joto la jiwe, lakini FADLU ndio hivyo amethibitisha yupo tayari kuwajibika iwapo Simba haitopata matokeo mazuri. Lakini kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kusema kwamba atanunua kila goli moja ambalo Simba watalifunga basi atalinunua kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wanatakiwa kushinda mabao 3 na watakwenda kupata zaidi ya milioni 10, yani kwa maana kwamba watakwenda kupokea milioni 30. Kwa hiyo ni sasa Simba wao kwenda kuvuna mabao mengi, kwa sababu kama wakishinda mabao 6 au 5 au 4, fedha itakwenda kuzidishwa mara ile milioni 10 kwa kila bao moja ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kununua kuelekea katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Dawili limeweza kupanda kutoka kwa milioni 5 ambayo ilikuwa ikinunua bao moja katika michezo ya hatua ya makundi na sasa imefikia milioni 10. Kwa hiyo ni muda sasa wa Simba kwenda kuvuna fedha nyingi iwapo watashinda mabao mengi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Masry. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho ameweza kukisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unao nafasi ya kwenda kutoa comment zako kuelekea katika mchezo huu, je, unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi? Na je, ni sahihi kwa kocha FADLU Davids kuweza kuwajibika iwapo Simba itafanya vibaya? Toa maoni katika comment na sio kuyasoma.